Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha, na asante pia kwa wewe uliye subscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba usubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza kwa kubonyeza hapo chini maneno yaliyoandikwa subscribe kwa alama nyekundu, na kisha una turn on notification ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani kwa masaa 24. Huku ukishuhudia michezo mbalimbali ya mechi za kimataifa, sasa mechi za kirafiki, mapya yaibuka tena kumuhusu Haji Sunday Manara, ambapo msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga Mheshimiwa Jerry Muro, ambaye pia kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi, amesema mambo yafuatayo. Jerry Muro amesema kuwa Haji Manara ni mwanachama wa Simba ila akaja Yanga kutafuta riziki. Mheshimiwa Jerry Muro ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga na hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi, amesema kuwa anajua kabisa kuwa Haji Manara ambaye sasa ndo msemaji wa Yanga amekuja katika klabu hiyo ili kutafuta riziki tu, kwani Haji Manara ni mwanachama damu wa klabu ya Simba. Jerry Muro amesema ameanza, tumpe muda, naamini atafanya vizuri kama amekuja kwa nia ya dhati, na kama amekuja kwa hasira itatusaidia kutusogeza, na pale hasira itakapoisha huenda akarudi Simba. Kila mtu anajua Haji ni do or die, mwanachama wa Simba. Haji sio mwanachama wa Yanga, amekuja kutafuta riziki au mkate wake. Hayo ni maneno ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro. Lakini tukumbuke kuwa Jerry Muro aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga kwa miaka ya hapo nyuma. Je, alichokisema Jerry Muro kina ukweli ndani yake kwamba Haji Sunday Manara alijiunga na klabu ya Yanga kwa hasira, lakini pale hasira itakapoisha huenda akarudi Simba? Hebu tupe komenti yako kupitia comment section hapo chini kutokana na kauli aliyoisema mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro. Siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza. Endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari za mataifa mbalimbali kutoka ulimwenguni, kwani ni jukumu letu kukusogezea habari mbalimbali zilizojiri kwa masaa 24. Habari Kwanza, habari kwa wakati.